Info Channel. Subscribe now.
Bwana, cha msingi ni kuendelea kuwa na sisi na kusubscribe Gangana Info Channel na kusambaza link nini ili watu waelewe kile ambacho kinafanyika hapa. Exclusive nyingine na mtu mbaya au vipi bwana, engineer mfupi. Ni mengi ambayo alizungumzwa kuhusiana na interview iliyopita, lakini engineer mfupi leo amekuja na lake jingine jipya kabisa, utaweza kulifahamu hapa hapa. Tupo maeneo ya Bamaga hapa kwa mshikaji anaitwa Brother Tariq. Ukija hapo unakutana na juisi safi kama hii ya engineer hapa, ameshagonga michanganyiko vitu fulani, alafu soda nini zipo hapo. Unaona koka hiyo imeshatulia hapo kidogo, koo yangu iko safi. Unajua nayo koka ni wanyama zaidi kwenye masuala ya vinywaji kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukawa unatumia vitu kama hivi hapa. Engineer, karibu sana bro. Mambo vipi?
Asante bwana, safi bwana, niko safi.
Uko super? Wewe sasa hivi ukipita mitaani nini, jina official kabisa la engineer mfupi.
Wanaita injinia mfupi tu.
Zakaria ile haipo.
Zakaria ipo kwa wale wanaonifahamu, lakini la injinia mfupi ndo limekuwa maarufu.
I don't know, my engineer mfupi yupo na Khalid Gangana. Kama tuzungumze interview iliyopita kwanza kabla hujakuja na ile ambalo lako. Kwanza watu wengi walifurahi, lakini wapo ambao walichukizwa vile vile. Walichukizwa, wengine wakasema kwamba kama umemzalilisha, kwa nini umempima, utani mwingi. Mfafanue kidogo dhima interview iliyopita kwa.
Kwanza mimi niseme tu kwamba kwa sababu haijaleta image kwamba kwangu mimi siliweki kama nimezalilishwa. Ni jambo tu ambalo tusema kwamba ni matani. So ikosa hata matani bwana, utakosa busara. Unaona? Kwa hiyo yale ni matani. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu ya kwamba kama tulizalilishana, tuiweka tu story kama story na ni matani ambayo yaliweza kunani tulifanya kama matani.
Kwa hiyo kilichopangwa kimefanyika.
Kilichopangwa kimefanyika na wala kisiwakwaze watu yani kama.
Binadamu bwana, wale watakiwa kukwazika wewe, lakini kuna watu wamekwazika unajua. Lakini sawa, vinatokea kwa jamii. Tuzungumze hili ambalo unasema umenipigia ukaniambia bro, sasa hivi nimefungua kampuni nini? Hem, tuambie kampuni yako ni ya nini?
Kampuni yangu ni ya masuala ya ujenzi, masuala ambayo nimetengeneza kwamba kwenye general construction and the building. Lakini then kwamba na yani tukisema kwenye building ni pamoja na masuala ya umeme, vitu kama vitu mbalimbali. Ndio kampuni ambayo nimefungua kwamba kutakuwa na vitu vingi vingi vinavyohusiana na masuala ya ujenzi. Na sehemu nyingine ambayo nilikuwa na malengo makubwa sana, napenda kufanya upande wa miundombinu, hasa kama ni mabarabara au kama ni hilo, na kuna masuala kama ya visima. Napenda sana, kuna kitu kingine naangaliaga sana kwamba kuhusiana na swala la maji. Maji wangelikuwa na design, kuna vijiji vingine sema utegemee kama maji ya nani, wangelikuwa wanachimba visima tu ili kuweza kuwaweka wasapoti wananchi katika huduma za maji. Maana na yenyewe inaleta shida kidogo, lakini
Una mawazo ambayo ya kugusa jamii yako. Lakini kwanza tumalize ile kampuni. Kampuni inaitwaje? Ipo wapi?
kampuni nimetumia jina langu Zakaria Group.
Zakaria.
Kwa sababu siwezi nikasema kwamba sija specify kwamba kuwa na ofisi. Sijaanza kwamba kusema kwamba na ofisi. Ila nimeregister tu kutoka huko utaratibu wa BRELA na sehemu nikapata na lesson ya baadhi ya lesson ambazo zimo kwenye categories ya vitu ambavyo naweza nikafanya.
Kwa nia baadaye ni kuajiri watu nini?
Napenda sana kuwa na kampuni ambayo nikaajiri watu tukashirikiana nao kama kazi ili kuimarisha uzalendo wetu. Ukifungua kama kampuni kaajiri watu bwana, mtu atapata sehemu ya kumegea kidogo, anapata angalau ya kushindia kusema kwamba kipato kidogo ni kidogo kidogo ambacho tutakuwa tunagawana hivi.
Sasa ulikuwa una ama tunafahamu mpaka sasa hivi engineer mfupi yupo kwenye ule mradi wa daraja la Selander. Umeacha ama nini kinaendelea huko?
Hapo sijaacha, lakini kulikuwa na tatizo moja, changamoto moja ambayo ilikuwepo, utaratibu wa kusaini ile mikataba, sababu kidogo niko private company, siko katika upande wa government. Kwa hiyo changamoto la kwamba kusaini mkataba, waliomba au wenye kampuni waliomba kwamba bado bado. Kwa hiyo siko nje kusema kwamba siko nje sana, niko bado najitolea kama kujitolea tolea.
Wapo ambao kwenye comment nyingine wakasema huyu jamaa muongo bana, hayupo, sio engineer nini, wengine wanaonekana anashinda Masaki tu, wengine wanaonekana anashinda Posta. Hebu tufafanulie hili likoje?
Ya watu kusema kwamba ya watu ni mengi, ya watu ni mengi, kwa sababu mimi ni unique. Hata kama ukifika pale kwamba kama mtu amekuja pale aweza kanikosa, yani ya watu ni mengi. Labda tunawakaribisha kwa katika upande wa Salenda pale, sababu ya comment ya watu unaweza ukakuta, kwa sababu mimi hata kama nikitoka niko sehemu fulani, watu wakiniona wanaona kama sipo na hivi, kwa sababu niko unique sana, niko unique sana.
Kutokana na mwenyewe jinsi ulivyo.
Kutokana na mimi kama ni
Dar es Salaam kwani wewe unakaa sehemu gani ya?
mimi hapa nakaa Kinondoni. Nakaa Kinondoni.
Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye mitikasi yako hiyo kampuni? Unaona nini ambacho kitakuface na nini kikipatikana utaweza kufanikiwa hiko ambacho unakifanya?
Lakini kwa changamoto kubwa sana ni mtaji wa kuanzia kwamba kufungua kama ofisi. Kwa sababu nilikuwa nimelenga kwamba capital ya milioni 10 inatosha sana. Na hiyo kwa haraka haraka sijataka ile kwamba niombe kama kusanya kwa Watanzania au kulifanya kama nani. Ile nilikuwa nimeleweka tu kwa Mheshimiwa Rais. Milioni 10 inatosha na register kila kitu nitampelekea. Kwa
Sasa wengine ambao wanasema milioni 10 ni kampuni gani? Kwa sababu wengine wanaweza kuona kama ndogo hivi milioni 10.
unajua kampuni kama ya ujenzi, kwanza kabisa ni matechnician, wale mafundi. Kampuni ya ujenzi kikubwa zaidi ni ofisi. Unaona? Sasa hiyo milioni 10 ni ya kufanyia tu decoration ya ofisi. Sio kwamba kampuni kwamba uhitaji pesa nyingi. Kampuni inahitaji tu ofisi, kae ofisi uwe na matechnician ambao mtakuwa mnatafuta kama ni tenda za ujenzi, tenda za kudesign makalavati, tenda za kujenga vitu vyote. Yani kama tuseme kwamba ndio vitu kama unakuwa na matechnician. Kwa hiyo ile milioni 10 sio kwamba ni mtaji wa kusema kwamba nitafute hela nyingi sana za kuweza kunani. Ile ni kwa ajili tu ya kufanya decoration ya ofisi. Kwa hiyo sihitaji hela nyingi kusema kwamba ni hicho tu.
Sasa kuna kipindi fulani unataka kuonana naye mheshimiwa hivi. Kwanza ulimsifu sana kazi zake anazifanya nini, na tunaona watoto wanaona kila ambacho kinafanyika, nchi inajengwa na inapendeza, miradi mbalimbali, na ile ambayo tulikuwa tunataka kumuona kiacha mbali kwamba kusema kusaidia mradi fedha nini, ni nini ambacho kingine utaweza kumwambia rais?
Kwa mambo na ushauri, kwa sababu nimekaa kwenye sehemu za site za kazi, ushauri mwingi ambao naweza nikasema kwamba yapo matatizo ni machache, lakini mara nyingi tuseme kwamba tunayaruhusu kwamba kuyapokea. Matatizo mengine tunayapokea, sio matatizo ya kwamba mtu anashindwa. Na katika changamoto nyingine ambayo naweza nikasema kwamba Watanzania kama Watanzania wako pamoja naye katika kushirikiana kupiga kazi. Na kwa mheshimiwa kama mheshimiwa alivyosimama, amesimama imara kuleta ile hamasa, kuleta ile amsha ya kwamba Watanzania kwamba wako naye kama mzalendo. Japokuwa ni rais lakini kama mzalendo, kama tulivyo wazalendo. Na kikubwa zaidi nadhani tu kwamba kuongeza kwamba katika mawazo yangu nilikuwa napenda tu kwamba hizi kampuni za ndani ndani zikiboreshwa, zile za Watanzania, na sisi tunaweza wa kujenga kitu ambacho, kwa sababu unajua Watanzania tutakapokuwa kwamba tukasimamia vizuri, achana ile hatua za zamani kwamba mimi kwa sababu nilipita kwa stori za zamani, research ya zamani, watu wanakuambia Watanzania tulipewa miradi tukaimeza tumboni, lakini kama kwa usimamizi huu na uhakika kwamba hakuna kitu ambacho mtu atameza atakila na atasimamia kweli, na product itatoka ni nzuri tu ya maendeleo ya nchi.
Alikuwa na mkutano na wahandisi wiki mbili zilizopita hivi na kuwapa nguvu wahandisi na kuambia kwamba milango iko wazi, wahandisi wazawa kabisa. Si unaona serikali bado inawaamini wahandisi wazawa na miradi mingi bado inatekelezwa kwa asilimia kubwa na wahandisi wazawa.
Mimi sina wasiwasi.
Wasiwasi wako uko wapi?
Kwa sababu nini? Alisema kile cha ukweli uhalisia. Unajua nini? Uzalendo wetu tunakubali kusema kwamba upokee ovu tu hata kama you have the professional. Lakini vile vile alisema ule uwazi. Kwa sababu nini? Siwezi nikaweka waziwazi katika mazungumzo aliyofanya. Na ninaahidi tu kwamba Watanzania na wenyewe wako tayari kutumikia kama anavyotaka na kwa moyo mmoja, na wala sio kwamba kwa maumivu fulani hivi. Kwa hiyo alipozungumzia hilo liligusa na kwamba likatupa hamasa ya kwamba Watanzania wote tutengeneze nguvu ya pamoja ya kuwa na amani. Amani inajenga maendeleo, amani inajenga ubunifu wa Mtanzania, kuwa na elimu ambayo inaweza ikawa na mwanga ambao unaweza ukafanya nini, ukaleta maendeleo.
Sasa hebu turudi kidogo katika maisha mengine ya kwako. Ratiba yako kwa siku ikoje engineer? Maana sometimes tukiwasiliana unaonekana uko busy sana. E bana, maana leo niko mkoa gani, mara niko wapi, niko. Ratiba yako kwa siku ikoje?
Ratiba yangu kwa siku mara nyingi tunaona hivi Dubasha hivi. Nakuwa na
Naona uko unatembea tembea na
leo nilikuwa na research mbalimbali sehemu, lakini tulikuwa maeneo ya Kampala kule nyuma ya Kampala
chuo cha.
na ni Kampala International University. Lakini ratiba nyingi mara nyingi sana napenda sana kuwa na focus ya kutengeneza, ya kupata mawazo kwanza kwa watu hivi, tunakaa tunatengeneza ushauri. Lakini mara nyingi sana natetea kwamba kwenye kampuni yangu kama nitaanza nitapigania kwamba kampuni itakuwa na itakuwa kampuni kubwa. Hata yeye mheshimiwa anamwahidi kabisa kwamba mambo yatakuwa vizuri.
Sawa, mimi nataka ile kwamba asubuhi ukiamka baada ya muda fulani inabidi niende pale Salenda, nikitoka Salenda niende sehemu fulani, sehemu fulani, unarudi nyumbani saa ngapi, unatoka nyumbani saa ngapi?
Utaratibu wa Salenda pale ni asubuhi saa 1, alafu kutoka saa 12 kamili. Ndio utaratibu ambao
Baada ya hapo unaenda nyumbani ama unaenda kwa mitikasi mingine?
hapo. Baada ya hapo unapiga nyumbani. Kama una kazi na watu kama marafiki kwamba mnataka mkasaidiane mawazo, unaweza ukapitiliza ukafika saa 3 nyumbani, nategemea. Sababu kuna kitu kingine napenda sana kufanya kaguzi wa masuala ya research hivi. Alafu then kwamba huwa najitahidi kuna watu wangu tunajitahidi kuchola chola ramani.
Haina noma. Bro Tariki vipi? Uko super? Haina noma, huyo ndo Tariki hapo. Ukija Bamaga hapo unakutana na majuisi ya hatari. Injinia mfupi, nataka tuzungumze, nilisikia nayo unataka una mpango wa kugombania ubunge. Kuimba huko Mwanza. Hili likoje? Yaani mwanangu umeshakuwa maarufu kiasi hicho lili.
Ubunge unajua nini? Ubunge kwanza sema kweli naupenda. Sio kwamba na ukataa. Ubunge naupenda, lakini ni kupenda kwangu kwa jitihada yote. Unajua nikiangalia kule nikozaliwa kijijini kule, naangalia maumivu makubwa ya wanakijiji ni maji. Sasa huwa napiga hesabu kwamba kama mbunge kabisa kwamba kila mwaka unapigania kelele za maji kila ile kwamba kuleta maendeleo. Kuna vitu, kuna project zingine sio kila mwaka unaziweka. Nilikuwa najaribu kuangalia kwamba kama hakuna utaratibu mzuri kusema nani uwezekano wa kuweza kutengeneza, mimi nilikuwa naomba tu ubunge kama mbunge, lakini kama mimi nitakaa kama mbunge, nachoahidi kwamba nitachimba visima karibia wilaya nzima,
Sasa wewe unafikiri mbunge wa sasa hivi ama wabunge waliopita walikuwa manini mpaka Kwimba bado tatizo hilo la maji lipo? Na wewe utapata wapi hela za kuchimba visima vyote? Utafanya nini?
kwa sababu kwanza nitakapokuwa mbunge kuna mambo mengi. Tukiwa mbunge
Niambie kwanza hao wamefeli wapi?
kusema kwamba hawajafeli, ila kufeli, kusema kwamba kufeli mpaka sasa hivi, unajua hali ya hewa inaenda inabadilika. Zamani wakati wa waheshimiwa ambao walikuwepo na ambao wapo, kulikuwa na mvua, lakini sasa hivi kuna changamoto ya mvua, ukame unazidi kuwa mkubwa sana. Lakini ukipiga ile hesabu kwamba hali ya hewa ya upande wa maji, tuseme kwamba maji, unapiga ile hesabu kwamba kuna majimbo mengine watu wamechimba visima, kuna nchi zingine wamechimba. Kwa sababu hii hatua nilikuwa najaribu kuiangalia na kuifikiria kwamba kichimba kama kazi ya visima tu kamaliza kwamba asilimia ngapi, tuseme kama asilimia 40 ya kwamba ukachimba visima tu ukamaliza kwanza hiyo project ya tatizo la maji, ukawa na miradi mingine ambayo ingetufanya kwamba kuwa na hatua katika maendeleo.
Wewe hela ya kuchimba visima utapata wapi?
Mimi kama mbunge, kama nitakuwa mbunge, kwa hiyo katika mshahara wangu huo, kama mshahara huo utatumikia kwamba kila mwezi, mwisho wa mwezi kama nitapata mshahara wa kiasi kadhaa, asilimia kadhaa nitapeleka kwenye miradi ya nini
Wewe utatumia mshahara wako binafsi.
katika
Ukiacha mbali fedha za jimbo zile nini?
hizo za kushika katika kwa kuimarisha kufanyia nini uchimbaji wa visima.
Ukiacha mbali kutumia mshahara, labda una mpango labda kusema utafuta wahisani wengine, ni ushawishi zaidi watu waje kwa ajili ya kusaidia jimbo lako.
Unajua nini, kama nilivyo tu kwamba nikiwa mheshimiwa naahidi kabisa kwamba wahisani wa nje nitakuwa nao wengi sana, kwa sababu mimi kuna mambo mengi ambayo naweza kusema kwamba sio kwamba na nani hivi. Nikiwa mheshimiwa kwanza, hata wenyewe watakuwa nakuja kabisa, huyu jamaa kuna kitu ambacho nitakuwa na wahisani wengi sana. Kwanza nakuwa kama kivutio kwanza kule kwamba kama mbunge kama niko jimboni kule, kwa hiyo wageni watakuwa wengi sana na tutaweka mandhari ambayo hautaweza amini.
Na mpango wako kusoma nje ukoje?
Mpango wa kusoma nje, kwa sababu napenda kwanza nijishughulishe niwe na source ya kwangu. Unaona, kama nitakuwa na capital ya kwangu ambayo haitanifanya kwamba nianze kuna nifi. Kusoma nje ina nia kubwa sana, kubwa sana kupata Benefit ya elimu ya nje, lakini support ni kitu kama kitu kama hicho, mpaka unakuta unatamani, lakini sasa unashindwa kuvuka ile kamba, kwa sababu unafika tu kwamba ngoja nifanye mambo kwamba nijitegemee kwanza, niwe na capital ya kutosha, alafu baadaye nitajiendeleza. Sasa
Endapo ukitaka kugombea ubunge utagombea na chama gani?
watu wa chama bado nilikuwa sijafikiria.
Unaona noma yani.
Kwa sababu nini? Chama sio kwamba jina la chama ndo wajibu wa mtu kwamba kuwajibika. Unaweza ukawa chama kipinzani lakini ukapiga ukatumikia wananchi. Unaweza ukawa CCM ukatumikia wananchi. Unaweza ukawa chama chochote. Ile ni nia ya mtu kwamba nia yako wewe unataka ufanye nini kwa wananchi. Unapo
Tuna ratiba ya kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu. Nini neno lako kuelekea kwenye mchakato huo wa kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa?
neno kubwa sana, naomba tu kwamba kwa upande wa Watanzania wote kiujumla, kwa sababu tusiweke matabaka fulani, tupige tu kula kwa amani, tuishi tu kwamba kwa mshikamano, na tusiweke maneno mengi kwenye mitandao ya kwanza kufikiria hivi na hivi na matusi. Hayo sio maendeleo. Ile ndio itatuleta, itatupa sisi mwanga, itatupa maarifa na ujuzi wa kusema kwamba tutakapokuwa na amani ndio sehemu ya neema katika maendeleo. Kwa hiyo neno kubwa kabisa kusema kwamba kwa Watanzania turuhusu amani, tufanye uchaguzi vizuri, ndio kitu kama hicho.
Engineer, shukran sana.
Asante sana. Lakini kuna mambo bwana.
Mambo gani?
Bwana tujamaliza bwana. Mimi nilikuwa neno kubwa, swala lingine kwa napenda sana mheshimiwa kumuona Mheshimiwa Rais kabla uchaguzi haujaanza.
Huu wa serikali za mitaa
Wa serikali za mitaa. Nilikuwa napenda nikae naye, kuna mambo ambayo natakiwa kwamba yangu binafsi tukikaa nadhani hata yeye atafurahi kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana.
yako binafsi hayo,
Tutapiga story nzuri. Vile vile ni sehemu katika maazimio yetu ya maisha. Tuweze kaweka kama nani. Kwa hiyo mheshimiwa kama anatusikia, nadhani namuomba tu kwa hilo kwamba niweze kupata nafasi ya kukaa naye kupiga story, hata kama ni dakika 5 dakika 10 zinatosha.
pamoja na kumsifu na kumwambia mengine.
Mengine tumwachie Mungu, ila tutaomba maombi kwa ajili ya nchi.
Shukran sana basi, kila la heri bro.
Haya, asante bwana.
Sasa malizia juisi yako hapa bana. Shukran sana, endelea kusubscribe Gangana Info Channel kama kawa, tunatupia, tutaendelea kutupia. Shukran Chris Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.